Badiliko la Sabato lilitokea wapi? Nimesemaje?
Badiliko la Sabato lilitokea wapi?
Sasa ili tuweze kugundua, jana tulijifunza tu habari ya kwamba Sabato ni muhuri wa Mungu, na Sabato ilikuwa ni ishara ya ukombozi, na Sabato ilikuwa ni ishara ya utakaso, na Sabato ilikuwa ni ishara ukumbukumbu ya uumbaji. Lakini Sabato tulijifunza ya kwamba pia ni kupumzika katika Kristo nani?
Yesu.
Yesu. Lakini jana nikawa nimeacha kaswali ambalo leo natamani niweze kuendeleza swali hilo na baadaye niweze kuingia kwenye badiliko. Swali kubwa leo, hivi hiyo siku ya Sabato ni lini? Mtazamaji wetu, kama ndio unatufuatilia sasa, tuko katika effort ya msakasaka Kiteto, na somo letu la leo linasema badiliko la Sabato lilitokea wapi? Kabla hatujajua badiliko hili, naomba kidogo tujue habari vizuri. Hivi nikitaka kuipata Sabato naipateje? Maana wengine wanasema naweza hata kuweka Sabato Jumatano, wengine wanasema naweza hata kuweka siku yoyote. Na siku ya leo, ndugu mtazamaji wangu, nitakuelekeza kitu ambacho cha ajabu sana. Yesu alijua kabisa kwamba maovu sasa yako kileleni katika ufalme wa Rumi. Wakati Yesu akiwa hapa duniani, alijua kabisa ya kwamba sasa uovu ulichukua nafasi. Kwa hiyo ili mwanadamu asichanganyikiwe, semeni aha, ilibidi afe katika mpango maalum.
Ehe.
Na unisikilize kwa makini, alikufa Ijumaa.
Alikufa Ijumaa.
Luka 23, msomaji wangu, Luka 23 fungu la 50 na kuendelea pale, inasema, na tazama,
Na tazama, akatoka mtu mmoja
akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, yeye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki,
jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakubaliana shauri na tendo lao.
hakukubaliana na shauri na tendo lao,
Naye ni mtu wa Arimathaya,
naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi.
mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu.
Huyo mtu anaitwa Yusufu alikuwa anautazamia mji wa Mungu.
Mtu huyu alikwenda kwa Pilato
Huyo mtu alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzingira sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalizi, na Sabato ikaanza kuingia.
na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake walikuja
Soma kidogo, tosha pale. Hakuna mtu asiyejua ya kwamba huwa kuna kitu kinachoitwa Ijumaa Kuu. Pasaka inapokaribia huwa kuna siku tatu muhimu. Kuna siku ya Ijumaa Kuu, na kuna siku ya Jumamosi, na kuna siku ya Jumapili, mtazamaji wangu. Lakini siku ya Ijumaa Biblia inatuthibitishia kabisa ya kwamba ndiyo siku ambayo Yesu aliwambwa. Na alipowambwa pale msalabani, yule Yusufu mtu wa Arimathaya, mcha Mungu huyu, akawa amekwenda kwa Pilato. Bahati njema ni kwamba alipewa kushusha huo mwili, akaweka sanda na akazika mwili wa Bwana Yesu. Na siku hiyo ambayo Yesu alizikwa ilikuwa ni siku ya maandalizi, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni jioni, tufanye ni Ijumaa. Kwa hiyo ilikuwa ni jioni na Sabato ikaanza kuingia. Siku ya kwanza inaitwa maandalizi. Siku ya pili, endelea kusoma.
naye
Wale wanawake walikuja naye kutoka Galilaya, wakalifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu.
toka Galilaya wakafuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Jamani, na siku ya Sabato wakafanya nini?
Wakastarehe.
Waliamriwa wapi? Kutoka 20 fungu la 18, ikumbuke siku ya Sabato.
Itaka.
Neno amriwa maana yake limetokana na neno amri, na amri zinatokana na kitabu cha Kutoka 20 fungu la kwanza mpaka fungu la 17, mtazamaji na msikilizaji wangu. Kwa hiyo wakapumzika, na nataka nikwambie kwa desturi ya Kiyahudi ilikuwa sio jambo la kawaida mtu kuzikwa hajapakwa mafuta. Na kumbe wale wakina mama na jamii nzima ya Wayahudi, mtazamaji wangu na msikilizaji, ni kwamba hawakujua ya kwamba Mariamu Magdalena alipochukua yale mafuta ya thamani sana, akavunja, akampaka Yesu miguu, akamfuta kwa nywele zake, kumbe ndio ilikuwa maandalizi ya maziko ya Yesu. Kwa hiyo wakaenda wakaandaa mafuta.
Amen.
Nataka nikuulize swali. Kweli kabisa, huyu ni mama yake Yesu, naye alikuwepo, halafu huyu ni mwanaye na ni lazima ampake mafuta. Kwa nini hakusema ya kwamba ngoja twendeni tu tukampake? Wakasema hatuwezi kuihalifu Sabato. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumepata siku ya pili, siku mbili, siku ya kwanza ya maandalio, siku ya pili ya Sabato ambayo wale wanawake walistarehe. Sasa mnisikilize kwa makini. Siku ya tatu tunaipata katika Luka 24 fungu la kwanza.
Naam, neno la Bwana linasema hata siku ya kwanza ya juma
Neno la Bwana linasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, wakaenda kaburini
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari.
wakiyaleta yale manukato waliotengeneza,
Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi.
wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali,
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao,
Ikawa walipokuwaje wakifadhaika kwa ajili ya jambo hilo, ikawa nini? Tazama, watu wawili walisimama karibu nao.
wamevaa nguo za kumetameta.
Ehe,
Nao walipoingia na hofu
wakaingiwa na hofu, wakainama kifudifudi hata nchi.
na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliowaambia, kwa nini mnatafuta aliye hai katika wafu?
Hao walio wakawaambiaje? Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Hayupo hapa, amefufuka.
Jamani, hayuko hapa, amefufuka. Semeni amina.
Amen.
Niwaulize swali, siku aliyofufuka Yesu kwa mujibu wa Luka 24 fungu la kwanza na pili inasema ni siku ya nini?
Kwanza ya juma.
Jamani, ni siku ya kwanza ya juma. Aha, kwa hiyo siku ya leo kama utahitaji kujua siku ya saba ni nini, maana yake utaanzia siku ya kwanza ya juma. Na Yesu alijua kwamba kwa kuwa dunia iko kwenye pambano, mtazamaji wangu, lazima Yesu afe pale, afe Ijumaa maandalio, hapumzike Sabato. Haleluya!
Amen.
Maana jana tulisoma katika kitabu cha Marko 2:27-28 anasema ya kwamba Sabato ilifanywa kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Hivyo mwana wa Adamu mwenyewe ndiye mwana wa nani? Kwa hiyo kama Yesu ni mwana wa Sabato, haiwezekani kuvunja Sabato, ilibidi alale kaburini astarehe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini tunapata uthibitisho mwingine, Marko 16 fungu la kwanza la pili, msomaji.
Marko 16 fungu la kwanza na la pili, Biblia inasema hata sabato ilipokwisha kupita,
Linasema hata Sabato ilipokwisha kupita,
Mariamu Magdalena na Mariamu
Mariamu Magdalena na Mariamu nani?
mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato
Mamaye Yakobo waliyanunua manukato wapate kwenda kumpaka.
wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema
Hata alfajiri mapema, jamani, siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini.
siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza.
Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani?
Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Ndiyo, ndiyo,
Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa,
wakaona lile jiwe limekwisha viringishwa, nao lilikuwa jiwe kubwa mno.
nalo lilikuwa kubwa mno.
Tunatosha. Sasa sikilizeni marafiki zangu, kwa nini leo watu wanashindwa kujua ukweli wa siku ya saba?
Na hii ndiyo pambano kubwa linaloendelea duniani, kuondoa kilicho cha Mungu na kupandikiza uongo. Na mara nyingi watu walio wengi hupenda uongo badala ya kweli. Nataka nikualike leo, chagua ukweli kwa jina la Yesu.
Amina.
Sikiliza nikwambie, Jumapili inaitwa ni siku ya kwanza. Unaweza kuniuliza mchungaji, sasa Jumapili, Jumamosi na kadhalika imetokana wapi? Mnisikilize. Katika dunia ya leo zipo kalenda tatu zinazotumika. Kalenda ya kwanza ni kalenda inayoitwa kalenda ya Kiarabu, ambayo yenyewe inaanza Jumamosi. Mosi ni moja, mbili, yani Jumapili ni mbili, Jumatatu na kadhalika. Lakini ipo kalenda ya Kirumi ya Gregory wanaita, ambayo yenyewe inaanza kuhesabu Jumatatu kama siku ya kwanza. Mimi hapa ni Masai, mtazamaji. Leo ninyi kila mmoja hapa ana lugha yake. Ninapenda kutumia lugha mbili, lugha ya Kisukuma pamoja na lugha ya Kimasai. Wamasai wanahesabu Jumatatu kama moja na wanahesabu Jumanne kama mbili. Nataka mimi nitakapohesabu kinyumbani kwetu, hakuna mwingine atakayenisaidia hapa. Ninyi muhesabu Kiswahili. Alright?
Right.
Tuko pamoja?
Naam.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na Mama Yona, leo utaona kitu ambacho sio cha kawaida. Nataka nyinyi mtakuwa mnasema tu Jumatatu, Jumanne, na nitawaonyesha. Siku ya kwanza, siku ya Jumatatu, siku ya hii ni ngapi? Jamani, hii ni ngapi?
Tatu.
Kwa hiyo hii ni Jumaa ngapi? Kwa Wamasai tunasema moja. Haya inayofuata. Kwa Wamasai tunasema mbili. Inayofuata. Na kwa Wamasai tunasema tatu. Iishie pale niwaulize swali. Ni lini moja ikawa tatu? Ni lini mbili ikawa nne? Ni lini tatu ikawa tano? Kumbe haiwezekani. Kwa hiyo katika muktadha huo, ndugu Abeli, maana yake sasa hapa shetani kawachanganya wanadamu. Kuchukua tatu akafanya moja, kuchukua nne akafanya mbili, kuchukua tano akafanya tatu. Zile Alhamisi na Ijumaa zikawa zimetengenezwa, maana ukuenda ukweli ungejulikana. Na kwa hivyo katika Agano Jipya tuna mafungu 8 pekee yanayozungumza habari ya siku ya kwanza, na kimsingi anazungumzia tofauti. Fungu la kwanza ni Mathayo 28 fungu la kwanza, msomaji.
Mathayo 28 fungu la kwanza.
Inasema, neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
hata sabato ilipokwisha, ulipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
ndiyo walikwenda kutazama kaburi. Mnisikilize, siku ya kwanza ya juma sio siku ya ibada kama wanavyofanya watu wengi, bali ni siku ya kwenda kutazama makaburi. Halo?
Yes.
Ni siku ya kwenda kutazama nini? Marko 16 fungu la kwanza na la pili.
Marko 16 fungu la kwanza na la pili.
Hey, neno Bwana linasema
Neno la Bwana linasema, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
ndiyo. Siku ya kwanza ya juma ni siku ya kwenda kupaka marehemu mafuta, sio siku ya ibada. Utashangaa atakupa leo fungu la ajabu. Najua kuna wasabato hapo wako wengi na kuna watazamaji wengine wana mvi, ila hujawahi kusikia Mama Yona, hujawahi kusikia ya kwamba Jumapili sio ibada, ni siku ya kwenda shamba. Yeah?
Ndio.
Marko 16:9 hadi 12.
Biblia inasema, naye alipofufuka alfajiri
Ndio Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
alimtokea kwanza Mariamu Magdalena,
alimtokea kwanza Mariamu Magdalena.
ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Kwa hiyo siku ya Jumapili ni siku ya kuondoa mapepo. Yule mwanamke ambaye alikuwa kahaba alitolewa pepo. Ni kwa sababu kutoa pepo sio ibada. Hata kwangu pale wanakuja kila siku pale ofisini kwangu tunaomba nao. Ukija leo tunaomba na wewe, lakini sio kana kwamba eti tukiomba pamoja na wewe ndio siku ibada Mungu ameweka. Ehe.
Huyo akashika njia akawapasha habari
Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye.
wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wakiomboleza na kulia.
Ndio
Walakini hao waliposikia kama yu hai
jamani, hata hao waliposikia ya kwamba yu hai naye amemuona.
naye amemwona, hawakusadiki.
Jamani, mimi huwa wanajiuliza swali, nataka niahidi leo mbele ninyi mnaonisikiliza na mnaonitazama kwenye video hii. Ukipata fungu linaloonyesha ya kwamba Jumapili ni siku ya ibada, mimi uje, nina kagari kako pale nje, tutakutana. Niko tayari kutembea na mguu. Lakini ukweli kinanishangaza, maana hata pamoja na kwamba baada ya Mariamu Magdalena kwenda kuambia wale waliokuwa nao kwamba jamani, Yesu amefufuka, amenitokea, amenitoa mapepo, hawakusadiki. Hivi mnajua hiyo Kiswahili?
Amen.
Hawakuamini. Sasa ibada ilikuwa wapi? Maana ibada huja kwa njia ya kuamini. Uongo kweli?
Ni kweli.
Jamani, uongo kweli?
Ni ukweli.
Sasa leo kama wale wa kwanza hawakuamini, leo ibada inatokea wapi? Endelea msomaji kusoma.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Baada ya hayo akawatokea watu wengine miongoni mwao, ana sura nyingine.
ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Jamani mtazamaji, kama uko siku ya Jumapili, mimi sihangaiki na wewe, wewe uko sawa. Huenda unaenda kwa sababu hujui, huenda unaenda kwa sababu hujawahi kusikia, lakini nataka nikwambie habari hizi ya kwamba ukweli ni huu. Wakati Yesu anafufuka siku ya kwanza ya juma, wale wanafunzi wake walishika njia kwenda shamba, walikuwa na majembe. Unaenda kusali nini? Unaenda kusali kwa sababu gani? Ni kubeba manukato, sio ibada. Kubeba manukato ilikuwa ni desturi ya Wayahudi, lakini walikuwa wakishika njia kwenda kwenye kazi, maana Bwana wa Sabato si ameshafufuka. Amen.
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 Sasa nina mafungu mengine utasoma mwenyewe. Yohana 20:1-2 inasema ni kutembelea kaburi, kuona tu, kuona kaburi kama Yesu amefufuka sio ibada. Hata wale malaika walipotokea kwamba mnatafuta nini hapa, hayupo. Kitendo cha kusema walianguka hadi kifudifudi hata nchi haimaanishi kwamba ni ibada, ila walimaanisha ya kwamba waliwahofu. Napenda kutumia hilo neno, waliwahofu wale kwa kuwa ni viumbe vitakatifu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Yohana 20:19.
Naam, neno la Bwana linasema Yohana 20:19, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi,
Ndio. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walikuwepo hapo wanafunzi.
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Sikiliza vizuri, milango ikiwa imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia,
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amini iwe kwenu, amani iwe kwenu.
amani iwe kwenu. Hili ndio fungu linalotumika ya kwamba wengi wanasema hapa Yesu alifanya ibada. Sikiliza, waoga walikuwa wanajificha, ndio maana Yesu alitoka kuwapatia nguvu. Haleluya. Hapa ni waoga, walikuwa watu wana hofu kwamba watauawa, maana sasa waliokuwa wamemtumainia sasa hayupo. Baada ya Yesu kuona, maana Yesu anaona mbali, akawatokea na kuwaambia amani iwe kwenu.
Amen.
Lakini Matendo 20 fungu la 7 jana tulisoma ya kwamba Paulo au tulisoma ya kwamba Sabato inaisha jioni. Ikawa jioni sasa hivi, ikawa asubuhi. Kwa hiyo siku ya leo inaisha jioni ya leo, sio saa 6. Hapana, siku inaisha saa 12 au saa 1 jua likizama, kulingana na majira, hiyo siku imeisha. Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Kwa hiyo Paulo katika kitabu cha Matendo 20 fungu la 17 alikuwa anahubiri kuanzia Sabato mpaka akapitiliza na usiku wake, kwa sababu kesho yake alizamiria kwenda safari nyingine, na siku hiyo akaita ni mwanzo, akaita ni siku ya kwanza ya juma, kwa kuwa usiku wa Jumapili ulikuwa tayari umeanza. Lakini siku ya kwanza ya juma nini kingine kinafanyika?
Wakorinto ya kwanza msomaji 16 fungu la kwanza na la pili.
Wakorinto wa kwanza 16
Fungu la kwanza na la pili.
16 fungu la kwanza na la pili anasema kwa habari ya ile changizo.
Nasema yes.